Changu.
Kama kawaida. Kwambie kitu.
Niambie.
Umenisumbua sana mshikaji wangu.
Sasa nataka nikubalie, ni umenitongoza kwa hapo, nikubalie, umeniomba simu. Sio kweli.
Mara simu nakupigia, simu yenyewe unakata, kampeni mwenyewe ndio free kabisa.
Yaani kwa mfano ndo ningekuwa mimi.
Ndio.
Na kutongoza na kupenda ungekubali hapo hapo?
Inategemea.
Lazima hekaheka ziwepo.
Ni kweli ya kusema lakini wewe umezidi. Umenizungusha sana, yaani umenisumbua, umenisumbua. Umenisumbua kinoma yani.
Yeah, ni nataka nione kama uko serious na mimi au
Kwa mpata majibu gani mpaka sasa?
sio. Kama nilivyokuambia nimekubali, nakupenda pia.
Au
Ndio.
nashukuru, yaani nafurahi sana kusikia hivyo yani. Kwa sababu kwa sikutegemea yani kama unaweza kunikubalia. Na sikuwaza kama naweza nikawa na wewe.
Ndio. Kwa sababu mimi hapa mtu akiambia ananipenda ni siwezi nikamjibu eti nakupenda pia, nitakuwa nakudanganya kifupi.
Ndio.
Kwa hiyo nimeamua kucheleweshea, nilikuwa nakusoma hata wewe mwenyewe. Kwa hiyo ulivyoona vile nimekuzungusha, nilikuwa nakupima.
Okay.
Ndio.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
So lakini sio kwa nataka kunichezea tu. Ujue kitu katika maisha yangu ndio sipendi, ndio hivyo tu. So na nakupenda kwa sababu nimekuona upoje. Ushafanya vyako unaondoka, hicho kitu ndio sipendi.
Hamna, yaani hapo ondoa shaka hapo. Jinsi ulivyonisumbua wewe. Ah, ni kwako ndo nimefika yani. Yaani hapa labda wewe ndio uniletee mateke.
Yaani wanaume hao ndio maneno yenu. Wengine mpaka wanasema tunakununulia nyumba. Mwisho wa siku ndio wanakimbia.
Hamna, sio wote hatufanani. Ni kweli unachokiongea. Ila sio kama tunafanana wote.
Tutaona, si upo na mimi niko.
Yes, upo uhakika wewe jiamini, sema kikubwa. Mimi nataka mtu mtulivu.
Ila mimi nataka unioe.
Sawa, haina shida. Hiyo tutakaa, tutapanga, tutajadili kwa sababu ndo tumeanza hivi. Na kila kitu kitaenda sawa tu, usiwaze, lakini kubwa uaminifu. Sababu nyinyi watoto wa mjini nyie bwana, nyie na mna mambo mengi wa mtaani mmoja. Unaweza kuta leo unaniambia hivi, kumbe wewe kuna mwenzangu tena huko. Alafu mambo yanakuwa mengi.
Sio wote. Sio wote.
Kweli?
Ndio.
Unanihakikishia vipi sasa?
Sio wote. Ndio kama ulivyosema wanaume sio wote ambao wanapenda kudanganya wanawake. Basi na wanawake sio wote wanapenda kudanganya wanawake.
Ndio. Au vipi?
Ndio.
Kwa sasa hivi uhakika kuna
Ndio, lakini ndio nilivyokuambia. Habari za leo wewe vivi na hivi. Afu mwisho wa siku unanitupa. Sipendi.
kweli.
Ndio.
Wewe jiamini. Yaani kwanza sasa hivi jiamini, yaani ninachokwambia namaanisha, yaani mimi nataka nikuchukue kabisa.
Kikubwa tu kuona wazazi wangu. Na mimi unipeleke kwenu. Ndio.
Nitakuleta kwetu.
Ndio.
Pesa haina noma. Kubwa kuelewana, kubwa tamaa. Unajua dada nyinyi sasa hivi vijana tamaa sana. Nataka mwanaume labda mwenye nyumba.
Kama nimekwambia sio wote.
Kweli.
Sio wote. Si kama ulivyosema hivyo wanaume sio wote ambao wanacheza wanawake, basi na wanawake sio wote.
Au vipi?
Ndio.
Kwa sasa hivi hapo uhakika kabisa.
Ndio.
Nasikia furaha kinoma leo mshikaji wangu.
Lakini usikie furaha sasa nikikataa.
La, ila love wewe acha tu. Nikwambieje ili ujue yani jinsi nilivyokuwa na furaha kwa ajili yako. Ah, kweli mapenzi yanahekaheka.
Baby, muda umeenda kweli.
Naomba kwanza niende nyumbani hivi kabla sister hajarudi.
Kwa kweli time imeenda.
Unajua?
Sema nini? Upo sahihi. Na mimi kuna sema nataka nifike mara moja. Ila ngoja niite boda tutangulie alafu tutawasiliana.
Okay, sawa basi hamna shida.
Ah, poa. Wanapita pita hapa muda sio mrefu.
Yeah, jitahidi basi kesho tukutane pale tulipokubaliana.
Basi poa, tutafanya kazi.
Mapema.
Vipi mshua?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa?
Kama kawaida.
Bwana, nataka umpeleke shemeji yako nyumbani mara moja.
Yeah. Ah,
Sema mdogo mdogo, sasa unakimbia kimbia unaangalia mchanga huu.
hamna noma, amefika.
Poa poa. Poa poa. Jitahidi. Mdogo mdogo ndugu yangu.
Haina noma.
Poa.
Mabreka Mr. Vibe.
Oya mdogo wangu.
Eh.
Oya sikia sasa mwanangu.
Nielekeze hapo.
Ah, kuna mchuma kama alikuwa ananizungusha kinoma yani.
Mba yupi tena?
Ah, kuna demu moja hivi sema leo. Ndio nimekutana naye pale mwanangu.
Usiambie.
Kanikubalia mwanangu fresh leo na wala sijui hata unizingua kweli maana sijui mtu wa mjini tena.
Ah, kabisa.
Eh, mapepe mengi ukasema wewe amenikubali kumbe. Anaja anakakeja hapo.
Ah, kuweka mabonyo uongo.
Ah.
Watoto wa mjini.
Hawaaminiki hao.
Ah, kama kakubali fresh, sema umeona sasa.
Eh.
Ah, wewe cheza kwanza mara. Kuona kwa vipi hapo?
Ndio namsikiliza namkutia upepo kwanza hapa. Unajua tu kukurupuka tu ile.
Bibi aliniambiaje akwambia mambo mazuri hahitaji haraka. Unajua je?
Eh, ndio hivyo mwanangu, sasa najua tena. Sema naye ngoja ngoja kumiza matumbo tena. Hapa namsubiria kama wiki ijayo hivi hapa.
Yeah.
Mchekeche kwanza nijue kama kweli au ndio mapepe.
Ah, mwanamke wa kumuoa huwezi kukutana naye leo hii hapa leo ukajimaliza kwamba anakufanya ndoa. Unajua je?
Ndio.
Eh, kwa lazima upate muda kidogo kumchunguza na nini, ukajua kabisa katika vipengele vyangu hapo kuna kumuoa na kuhitaji au vipi?
Yeah.
Ana kizi kidogo, unajua je?
Au vipi?
Eh, mwanangu.
Kwa hiyo umeona ni ushauri mwenyewe ndio bado.
Eh? Mimi sinajua kwa nini nasema yako hapa yeye. Nataka niende mtaani hapa mida fulani, si unajua? Tangia leo toka jana. Sema mdogo wangu.
Yeah.
Kuna kauli fulani hivi umeiongea hapo au vipi?
Ndio.
Imenigusa sana, sema hujui. Hamu ya tebo yenyewe sina hapo kucheza. Bora nikamkute shemeji yako kwanza mtaani nijue napanga vipi.
Sasa mbona unaondoka ngoma nilikuwa namaliza sasa hivi hapo hiyo.
Ya, ndio hivyo bwana. Kwa hiyo kesho nayo siku, si unajua?
Au vipi?
Eh, baridi.
Oya, haina noma, sema nini? Zingatia kauli yangu mwanangu.
Ah, kwa heshima.
Mpende sana mkeo.
Baridi poa.
Haina noma.
Huyu sio mami huyu. Sasa mbona hajaonyesha dalili yoyote au namfananisha? Maana kama angekuwa ni yeye angenisalimia.
Siku nini nimempita jamaa? Siku nimemsalimia. Da? Sijui atanichukulia. Kila saa. Nitamtafuta muda mwingine kwa kuwa namba zake ninazo. Lazima nitamtafuta. Nitamtafuta.
Kwanza mbona siku hizi sikuoni kwangu, hauji kwangu? Sikuelewi, una shida gani?
Wewe acha tu shoga yangu na matatizo ya acha hata sielewi hapa.
Shida ni nini?
Shida sio mume wangu.
Ehe. Amefanya nini?
Tangia alivyoondoka. Akirudi nyumbani anaacha 2000. Akienda akirudi anaondoka asubuhi, anarudi asubuhi, akirudi anakuacha 2000. Shoga yangu nimeacha 2000 hiyo tangia sijui lini mpaka.
Eh.
Kwa nini sasa imekuwa hivyo? Au umemkosea shemeji yangu na wewe?
Sijamkosea nini shoga yangu. Juzi ile kaniachia 2000 ndio nimeimaliza. Nikupe na
Ehe.
Nimeacha 2000, nimeenda dukani hapo juu. Na shoga yangu nimekutana na mvulana tu smart.
Wacha.
Sio shida zako shoga yangu. Nimekutana naye kanipa shilingi ngapi? 5,000. Ndio hivyo umenisaidia shoga yangu, mpaka sasa hivi sijui hata nakula nini mpaka sasa hivi nina njaa mpaka natetemeka.
Kwa hiyo kuanzia juzi mpaka leo mtaka kuniambia kwamba hajakugea kitu chochote?
Sio kunigea. Kuonekana pia haonekani, yani hayupo, yani hapa mtaani kwetu pia hayupo, sijui kazi hiyo kazi gani alienda kuifanyia.
Makubwa.
Na kazi.
Lakini umeongea naye?
Ongea naye wapi? Hanipigii simu zangu haokoti, yani wenye shoga yangu matatizo.
Pole shoga yangu mimi. Ila shoga yangu mimi ninachokushauri ndio hicho. Hebu jaribu kuongea naye. Huenda kuna kitu kimetokea ila wewe hujui.
Nimeshaongea naye. Sio mara moja, sio mara mbili. Yaani sio muelewa. Yaani sio muelewa kabisa. Msimamo wake ndio ule ule, yani hata eleweki, sijui.
Okay, tuachane naye. Tuachane naye. Haya, huyo ambaye umekutana naye hapo juzi vipi? Una mpango naye gani?
Shoga umeniambia.
Sasa shem.
Salama.
Poa.
Uko poa.
Vipi mama? Nakusalimia mke wangu.
Shoga yangu kwa heri. Baadaye.
Haya udogo.
Haya, shehe mimi naenda.
Ah, sawa, karibu tena. Mke wangu.
Nini?
Mbona hivyo jamani?
Hivyo umetoka
Kwa kazini.
Umetoka kazini saa hizi?
Eh. Umetoka kazini sasa hivi.
Mimi nakula nini tangia siku unaondoka?
Kwa si ndogo niliacha pale mezani.
2000.
Ndio.
Uko serious kweli 2000? Yaani mimi naongea unacheka.
Sikia kwanza. Leo kidogo mtu kama nilipokuambia tuombeane dua. Maana kama nyota inang'aa kwa mbali. Sio sana, unajua?
Kila siku hivyo hivyo.
Hebu shika kwanza mizadi yako mama. Ah. Una hivyo, unaona nalipasili leo ndio unajua kuna nini? Ah, maji tunakunywa. Wewe kama utahitaji utakunywa shida nini?
Maji shida.
Eh, maji haya. Unajua?
Hivyo wewe unajielewa kweli?
Eh, najielewa.
Umeondoka tangia lini?
Umeondoka juzi.
Umeondoka shilingi ngapi?
Ah. Anasema ndio hivyo, lakini mambo sio mazuri. Ndogo kuwepo hapa hivi. Sema
2000 tena. Tena.
Yeah. Yaani kukwambia mke wangu. Kwa chetu bado kidogo tu kitaongelea. Basi unaona mimi nilikuwa narudi hapa kinyonge ujue, hamna mazingira ni leo wenyewe unaona vipaseli na nini. Unajua? Kwa hiyo nyota ile ishaanza kama inang'aa fulani.
Lakini mume wangu 2000 jamani, 2000 mimi nakula nini? Unaondoka kama ukaondoka saa hizi, unarudi kesho au kesho kutwa, 2000 inasaidia nini?
Sikia mambo. Ile 2000 unaweza wewe au vipi? Kuna watu wana shida nayo kweli kweli.
Unajua mimi mkeo. Nakupenda ila nikishindwa nakuacha.
Shoga yangu, yaani ndio kwenye shughuli pambe, shughuli lele lele, yaani wewe hatari.
Mbona unalia tena shoga yangu?
Hivi naumwa tena hiyo shule. Sina hata hiyo hamu.
Nini shida?
Wewe acha tu. Jana nimekutana na Fredi sokoni, nilichoona sijaamini macho yangu.
Mbona ni
Nimemkuta Fredi akiwa na mwanamke mwingine, na yule mwanamke sio dada yake wala sio ndugu yake. Yule yaani ana mapenzi naye, tena wakiwa wanapendana sana.
wewe una hakika gani?
Zile moment walizokuwa nazo zinaonyesha ni wana mapenzi kabisa, tena wanapendana.
Sio kweli, yaani siamini. Inawezekana labda tu mtu anatembea naye labda dada yake, sio kweli.
Wewe ndio kuniaminisha wewe sio mwanamke wake.
Sio mwanamke wake, yaani siamini.
Ah, sio kweli.
Asa yaani mapema hivi umeanza kuamini ana mwanamke kweli?
Ile moment nilokutana nayo ni kama mtu na mpenzi wake.
Hamna bwana, rafiki yangu siri, sio kweli.
Hapana.
Sina nyamaza.
Kwa hiyo kwa kuniaminishia kwa endelee kufuatilia, anaweza akanipenda na mimi.
Je, wewe unakubali kushinda mapema hivyo? Usikubali siku hizi mwenzangu, mapenzi yananunuliwa. Usikubali. Yaani unabidi uwe king'ang'a. Upo? Unabidi uwe king'ang'a kama Zuchu alivyoimba king'ang'a. Yaani usikubali.
Mimi naona niachane naye, tunaonekana wanapendana.
Hamna hata kuachana naye. Ah, mimi hata sikushauri. Hamna hata kuachana naye.
Basi sawa.
Uwe ganda hapo hapo kama ruba. Aachi mtu hapo. Sawa eh? Sawa ndugu wangu.
Sawa, tuendelea kufuatilia.
Sasa usilie na wewe. Ndugu wangu utaniliza.
Tuendelea kufuatilia.
Nyamaza basi sawa. Nyamaza.